Naam, tumalizie kaunti ya Kitui, mtazamaji, ambapo kiongozi wa chama cha Unified Change Party Daktari Jeff Kaluyu ameitaka serikali ya kitaifa kuwekea mkazo katika kuwasaidia vijana kwa kugharamia ada zao katika vyuo vya mafunzo ya kiufundi ili kujijengea maisha. Akizungumza baada ya kumtembelea Martin Mulwa ambaye ameanza zoezi la kukumbatia mti kwa saa 100 kuanzia Ijumaa kama njia mojawapo ya kuhamasisha serikali kuunga mkono elimu ya kiufundi kwa vijana, Daktari Kaluyu amesema hatua hiyo inaonyesha wazi wajibu wa serikali katika kusaidia vijana kielimu. Daktari Kaluyu pia amewahimiza vijana wote kuhakikisha wanajiandikisha kama wapiga kura na muhimu zaidi kujitokeza kupiga kura ili kuwachagua viongozi bora watakaowawezesha na kuwaunga mkono katika maisha yao.
Nimezuru Kitui Town, nikizuru vijana wale wanashuhudia yule kijana hapo Catholic karibu opposite na post office, anashuhudia, ana hug ama anashikilia mti for 100 hours, anajaribu hiyo 100 hours, na tunataka Kitui ikuwe na hiyo rekodi, lakini tunasema kwa kiafya akuwe anaangaliwa, tupatane na madaktari wale wanamwangalia, asikiwe afya yake isidhoofike. Nataka kusema ile nia ako nayo, ile kitu anasema na ako nayo, anasema vocational education ni lazima tuzingatie, tuulize serikali ikuwe na mwelekeo, walipe karo ya wale vijana wanaenda vocational, ikiwa wanataka kuwa masonry, ikiwa wanataka kuwa carpenters, ikiwa wanataka kutengeneza vyuma, vitu vyote vile wanatakiwa kufanya opportunities. Si lazima kila mtu aende university, lakini watu wanaweza kufanya skills ama umaarufu fulani ule unaweza kukuletea pesa. Hiyo ni wajibu wa serikali. Hiyo ndio 70% ya Kenya iko na vijana, watu wako 34 and under. Hiyo ndio future. The rest are they are very smaller number ama ni minority. Nataka kusema president asikie hii kwamba vijana huku Kitui wako na tabu, na tunasema awahudumie, awaangalie. Alafu nimewauliza vijana around the country kutoka kwa kila mahali pembe zote za Kenya wachukue kura. Gen Z wale walikuwa wako na vunguvungu huko Nairobi, the only way we can respect them, ile mahali wale wamekufa, respect yao na wakatuambia kile wanataka ni kuchukua kura. Nauliza vijana wachukue kura, bila kura hawana nguvu. Hiyo ni obvious. Aya, kuchukua kura is not enough. Wanatakiwa waende wakapige kura na wapigie yule mtu anaweza kuwaendeleza maisha yao.